Homeboy.
Homeboy.
Niaje?
Bana ni fresh homeboy.
Unakumbuka za utotoni lakini?
Mambo ya kombolela ilikuwa ndo michezo yangu.
Mimi sizungumzii kombolela. Nazungumzia utajuaje mama leo lazima akuchape mboko.
Akulambe. Ukitaka kujua mama leo lazima anilambe viboko. Kuna mambo matatu ya kuzingatia kwenye kauli zake. Cha kwanza, unapopewa vyeo ambavyo hauna, umetoka kuamka unaanza kuitwa mheshimiwa, njoo njoo nywe chai mheshimiwa. Kaka, we huongozi kata yoyote. Hamna wilaya ambayo umeteuliwa na kiongozi yoyote. Wewe hamna hata sema upo unagombea afu unaitwa mheshimiwa, unaenda wewe mheshimiwa gani mkuu?
Mheshimiwa amevaa uniform.
Mheshimiwa anasoma darasa la kwanza. Mheshimiwa hapo utachapa mheshimiwa. Huo ni mtego.
Cha pili.
Kitu cha pili kujua kwamba leo lazima wanilambe. Ni pale ambapo unaanza kupewa vyeo vya baba. Yaani nafasi ya baba unapewa wewe. Na wewe sio baba wa familia. Yaani umetoka kuzurura. Sema kwamba baba yetu, baba mwenye nyumba. Karibu. Njoo tushakutengea maji ya kuoga. Stella kama angalizeni maji ya kuoga. Mheshimiwa amefika, huyo hapo baba yetu. Baba yetu amefika. Baba leo utapenda ule nini baba yetu? Karibu baba yetu. Wewe. Kweli wewe unajidanganya waja mtego. Nataka kula ugali.
Baba mchafu.
Utachapwa. Baba mchafu, baba hapa pota ni mamchanga. Na wewe unajaa utachapwa.
Cha tatu.
Cha tatu homeboy. Hii nakupatia kwa sababu ni homeboy, ila wengine huwa wanalipia. Kitu cha tatu kujua kwamba leo lazima wanikandamize mboko.
Ndio.
Sawa. Ni pale ambapo nashangaa amani inatangazwa sana kuliko vitu vingine siku kwa familia. Umetoka kuzurura, sawa. Alafu unashangaa amani inatangazwa huko wameshika mapanga. Baba Isaac, baba yangu, njoo hata sikuchapi. Njoo tu, njoo nataka nikupatie pipi. Na wewe naona macho yako unataka ule kweli pipi. Hivi mzurulaji anapewaga pipi? Yaani utoe kuzurura, yaani kwa kipi? Yaani kwa uzurulaji tu. Watu usingezurura siku nzima, uzurule hata mwezi. Upewe box la pipi sasa. Hizo ni mboko utakula. Utachezea mboko, huo ni wanasema ni mtego. Homeboy.
Homeboy.